Sawa mpenzi. Mi pia nakupenda dear. Okay, asante. Take care. Sawa, bye.
Hivi nyinyi wanawake mnalizishwa na kitu gani? Hivi ninawezaje kuona sahani mimi huwa natumia kwa kula? Hiyo sahani kila mtu anataka awe anaitumia kwa kula. Hafu nisisemi. Mimi naingia hapa na kukutana huko kwenye simu. Unaongea dia, baby, hafu nisisemi?
Lakini mume wangu, mbona unakuwa mkali sana hivyo?
Huwa nyinyi wanawake mnajifanya mko wajanja sana.
Ha baby, hebu calm down. Mimi niko naongea na babangu.
Unaweza kuzungumzaje na baba yako afu unamwambia ngo baby?
Si ni babangu kipenzi? Kwa nini nisimuite dear?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Ole wako nikikutana si baba yako. Takuchapa. Takuharibu sura. Namba ya babako ninayo. Maana ni my father ni leo, siwezi kosa namba yake. Miaka yote tunaishi pamoja sijakuchapa. Show me nipe. Mnajifanya sana nyinyi ni wajanja. Tazama, tazama kwa zamani. Lakini mimi sipendi tabia ya babako kumwambia dia, kumuita dia, kumuita baby. Sipendi, sifurahi hiyo. Chukua.
Lakini baby, mbona ni kitu cha kawaida sana. Hebu shusha wivu.
Mungu anakupenda. Maana ningekutana ni kakijana, ungenijua mimi ni nani mimi Sami.
Sawa basi, haina shida. Sintorudia tena kumuita kipenzi, sijui dia, sijui nini. Haya.
I'm sorry baby kama nimekuripia, kama nikuambia vibaya, I'm sorry. Kingine kitu mimi nina wivu. Hata Mungu huwa naweza kuwa na wivu na Mungu kwa sababu yako. I'm sorry baby.
Mimi sina tabia hiyo ji.
Wewe nimekuwa nimeuzika samani au nimekuambia mbaya mke wangu.
Njoo basi unipe busu.
Oh. Niguse mautamu kidogo. Unajua wakati una mke mzuri unakuwa na wivu sana. Watoto wa vijana, hao vijana wa hizi siku wanatuharibia. Acha nikusema utamu.
Hey, nikute ofisini. Okay, bila kukawa. Iko hivi. Nimekuja haraka haraka sababu gani? Sababu kuna mgonjwa chumba cha 40 huko juu. Alinipigia simu akiniambia kwamba serumu imeisha, afu damu ikapanda. Sasa na nyinyi ndo nawategemea. Sasa hivi kama singefika kwa muda, si unaona ingekuwa tatizo kubwa. Na hapa tunafanya jitihada ili wagonjwa wapone haraka na waende wanasifia hii hospitali yetu. Sasa nimeshapata ripoti kuhusu wewe. Na nielewe wewe Nadi.
Kwamba wewe kwa kazini unafika unachelewa. Kwa sheria ya kampuni hii, hospital hii, ni kwamba tunatonda kazini saa 2, lakini wewe unakuja saa 3. Mara unakuja saa 3:30, mara sijui dakika 40. Kosa kubwa. Anayelala zamu anapaswa kuondoka hapa saa 2 kamili na wewe umeshafika. Iweje unafika katika muda hii? Unajua kuchelewa hizo dakika 40 ni sawasawa na kuua wagonjwa 40. Sasa unataka kuua au unataka kuponya? Afu na wewe Aristide, iweje muda wa kazi utumie simu? Mnaangalia, oh, angalia, angalia. Sasa inakuwaje? Iko hivi. Kuanzia leo mkae mkijua kwamba inakatazwa kutumia simu muda wa kazi. Tunaelewana? Sina mengine zaidi isipokuwa tu nileteni ripoti.
Ule mgonjwa wa chumba namba 5 amezidiwa.
Okay. Alafu na wewe Nadia, leta ripoti na wewe kazi yako.
Dokta, wagonjwa wanaendelea vizuri. Lakini ule mgonjwa wa chumba namba 7 homa imezidi.
Okay. Hayo nakuja kuyashughulikia. Nendeni mfanye kazi yenu.
Pole na kazi mume wangu.
Oh, asante baby.
Karibu pia. So baby, John alikuwa hapa.
Johnny?
Yeah.
Johnny nimemwambia kuje jioni. Atarudi.
Alafu kingine kitu baby, mtoto wako mdomo.
Manake?
Mdomo ndio nakwambia.
Hafu unajua wewe huwa sometimes kuelewi. Sasa kunaambia mdomo manake nini sasa?
Sasa baby nikikuonesha mdomo hauoni manake mdomo umevimba.
Umevimba na nini?
Mimi sijui, ametoka kwa masomo akawa mdomo umevimba, akaniambia ajisikii vizuri, amelala.
Manake amepasuka.
Ndio.
Hivi hao walimu wanawezaje kupiga mtoto wangu fimbo kwenye mdomo? Hivi unajua kwamba hao walimu sometimes wanafanya makosa. Unajua baby, nakumbuka wakati nilikuwa primary school, kuna wakati mwalimu amepiga mwanafunzi, akampiga kabisa, piga piga, mpaka sisi wanafunzi ndio tukaenda katikati tukaamua. Headmaster akamjaribu kumuuliza mwalimu, kwa nini mumpiga mtoto huyu hivi? Mwalimu akaomba msamaha, akasema hivi, samahani, nilikuwa na matatizo na mke wangu, bali hasira yote ya mke wangu nikaitia kwa huyu mwanafunzi. Inawezekana na mtoto wangu aliyempiga huyo mwalimu, inawezekana ana matatizo ndani ya nyumba yake.
Lakini baby, unajuaje kama mwalimu ndo anampiga?
Yes, mwanangu ametoka hapa ni mzima, anarudi mdomo umevimba. Unataka unieleweshaje kama sio mwalimu? Sema ile shule wataniona nini? Watanijua mimi ni nani?
Labda amegombana na wanafunzi.
Hapana labda. Hapana labda. Kwanza nimpigie simu mwalimu. Yes, hello mwalimu Kaposho. Hivi mwanangu hapo anakuja mumpe elimu ama hapo anakuja kusoma kijeshi? Yes. Nisikie vizuri sana. Hivi unajua kwamba mwanangu naweza mtoa katika shule hilo na mpeleke katika lingine shule? Kati ya mimi na nyinyi nani wataomba? Nahitaji kujua kwamba mwanangu nani aliyenipigia mwanangu, ndio nahitaji kujua. Unasema alikuwa anacheza na wenzake. Sasa hao walimu wana kazi gani hapo mpaka mtoto anaanguka chini? Wana kazi gani? Yes mwalimu, isiongezi tena, isiongezi.
Ndio najua mwanangu ni mguruguru, lakini mwanangu nimemleta hapo kwa hilo shule ili umpatie adabu. Sawa, asante. Pia samahani. Umemsikia mwanao? Eti mwenyewe kaanguka chini.
Si nilikuwa nimekwambia mume wangu, unauliza kwanza kabla ya kusema. Tatizo yako uko na hasira yenye iko karibu sana.
Unajua sometimes kuna walimu wana matatizo. Wana matatizo, wanakosa pesa za nyumba, pesa za kulipa, pesa za kununua vitu.
Hapana.
Sasa hasira zao wanazitia kwa wanafunzi.
Anyway, tuachane nayo. So, utakula ndo ule au ule ndo utakula?
Unasemaje?
Nakuuliza hivi, utakula ndo ule au ule ndo utakula?
Yeah. Acha nile ndio nitakula. Maana huyo msemo wako naupenda sana. Maana hapo ni kusema nianze utamu afu nitakula nyuma.
Okay, poa. Acha basi mimi niandae mazingira.
We mtoto, nitagonda mie. Be. Ungali hapo naikaa.
Kwani kuna nini baby?
Mtoto kazidiwa tena sana zaidi ya sana.
Kwani uko wapi?
Nimekuwa nimemwacha kwa Aunt Jennifer. Ananipigia simu na ananiambia kwamba mtoto amezidiwa tena, leo ugonjwa wake umerudi tena. Kwa hiyo nilikuwa niwaambie wasimpeleke hospitali yoyote ile. Sawa, jiandae, jiandae faraka haraka.
Sawa baby, acha nichukue kamkoba kangu twende.
Faraka.
Sawa baby, twende twende.
Mganga, nakuomba mwanangu anazidiwa tena sana. Nakuomba ujitahidi umtibu. Nakusihi.
Samahani, dokta yupo.
Dokta yupo? Kama yupo simu mpigie simu mwambie kama kuna mgonjwa yuko mautiuti.
Anakuja, nishampigia simu.
Anasema atakuja lini kama umpigia simu?
Dakika 40.
Dakika 40. Jitahidi, mjitahidi mwambie atembee. Maana maisha mwanangu anazidiwa tena sana. Kwa hiyo asante.
Sawa.
Hivi mmetupatia dakika 40. Inakuwa saa 2. Hivi huyo daktari wenu anatoka wapi? Hivi anajua kama mwanangu maisha yake yako hatarini?
Mtusamee.
Kuwasamehe ni kusema, kuwasamehe ni nini? Maana yake nini sasa? Mwanangu akipata tatizo lolote, mtaniona mimi ni nani? Mpigie simu huyo daktari. Analingalinga nini?
Tushampigia simu.
Kama umpigia simu, mbona hakuji? Sikia nikwambie kitu kimoja. Mwanangu akipata matatizo yoyote yale, mtanijua mimi Sammy ni nani. Mgonjwa yuko wapi?
Hivi nikuulize, hivi unajua umuhimu wa daktari katika dunia hii? Hivi unajua thamani yako wewe? Saa 3.
Ndugu yangu samahani.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Kama umezoea kuchezea wagonjwa, hapana kwa mwanangu. Mwanangu akikuwa kitu chochote kile, sitazika mwanangu pekee, na wewe pia utazikwa.
Samahani, samahani. Mgonjwa yuko wapi?
Mwanangu akipata matatizo utanijua mimi nani. Nakwambia vipi? Mwanangu akipata matatizo, huyu mganga huyu hapa, sitazika mwanangu pekee, na itamzika. Kuna mimi.
Operation imeendeka vizuri.
Wow.
Mtoto wetu amepona?
Kwa kweli. Oh my God, thank you God. Be, ninajisikia furaha kuona mwanangu anapona.
Na mimi pia mpenzi wangu.
Unajisikiaje? Utamu. Unajisikiaje?
Furaha sana.
Furaha na nini? Na utamu.
Mume wangu, hivi una ujasiri gani wa kutoka kwenye mazishi ya mtoto wako ukaja mpaka kazini? Unapenda kazi si ati?
Mke wangu. Na kama singefanya hivyo, mtoto huyo angepoteza maisha.
Mtoto huyo angepoteza maisha kwa sababu wewe ni mtu mwema sana, unajua kuokoa watoto. Unajua kuokoa watoto wa kwako alikufa kwenye mikono yako. Unajisikia?
Naomba unielewe.
Yaani kama kuna watu wenye roho mbaya kwenye hii dunia, basi ni wewe mume wangu. Umeshindwa kuokoa mtoto wako wewe, unakuja kuokoa watoto wa wengine.
Sasa hivi mke wangu, nilivyofanya hivi nikaokoa maisha ya huyu mtoto. Si ndio? Yaani unaona kabisa sijafanya sawa.
Fana, ulifanya vyema kwa kupoteza maisha ya mtoto wangu. Ndio ulifanya vizuri, hongera sana. Lakini sijui unajichukuliaje wewe peke yako kuacha watu kwenye mazishi ya mtoto wako mwenyewe ukaja mpaka huku. Eti kisa tu kupenda kazi. Upo serious wewe na kazi yako? Una uhakika na hiyo kazi yako wewe?
Mke wangu, tuliza hasira.
Hongera.
Basi mengine tutaongelea nyumbani.
Mimi nitulize jaziba kwa kumkosa mtoto wangu.
Samahani dokta, kuna mgonjwa anazidiwa.
Okay, twende.
Wewe wangu.
Samani mganga, wakati dokta tumempigia simu, amekuwa wapi?
Alikuwa kwenye mazishi
Amekuwa kwenye mazishi. Mazishi ya nani?
ya mtoto wake.
Ya mwanae. Ho, mwanae amefariki na ugonjwa gani?
Ugonjwa mwanao anaumwa.
Oh, ugonjwa ambapo mwanangu anaumwa ndio ugonjwa ambapo uliua mtoto wake.
Ndiyo.
Samahani, dokta anakuhitaji.
Hali ya mtoto wangu amepona? Mume wangu. Mtoto yuko wapi? Nakuomba usiseme neno libaya lolote kuhusu mtoto wangu.
Mke wangu, mtoto ameenda.
Mume wangu, huwezi kusema kama mtoto wangu amekufa. Mume wangu, nakuomba basi. Nakuomba.
Mke wangu, vumilia mke wangu.
No.
Please, please.
Wewe si ndio umeenda India kusoma kwa sababu ya kusaidia watu?
Ndio hivyo Mungu amempenda zaidi yetu mke wangu.
Kwa nini umeshindwa kumsaidia mtoto wangu?
Nimefanya chochote.
Kwa nini haujafanya chochote mume wangu? Ungefanya mtoto wangu asingekufa. Hujafanya chochote kwa niaba ya mtoto wangu.
Nakuomba unielewe.
Mimi siwezi kukuelewa chochote mume wangu. Niambie tu kama umemsaidia. Unanitania si eti? Mume wangu unanitania eh?
Mke wangu,
Mume wangu niambia kama unanitania nakuomba.
mimi sikutanii mke wangu.
No. Hebu niambie kama umenidanganya. Sema tu kama umenidanganya, mtoto wangu hawezi kufa.
Please.
No.
Please.
Nakuomba. Sema kama utamsaidia. Niambie tu kama utamsaidia mtoto wangu. Mwanangu bado ni mdogo. Hajafika hata umri wa miaka 10. Anawezaje kufa? Vipi mtoto wangu afe?
Mke wangu.
Sema, niambie tu kama unanidanganya.
Mke wangu.
Nakuomba.
Acha tuyapokee mke wangu.
Hawezi.
Ameenda. Ndio hivyo mtoto wetu ameenda.
Mungu hawezi kunitesa hivi mimi. Mungu hawezi kunifanyia hivi. Mungu hawezi kukubali mimi niteseke. Mume wangu, niambie tu kama unanidanganya, mtoto wangu yuko sawa na unionyeshe yupo wapi nikamwone. Nakuomba. Nakuomba mume wangu, msaidie mtoto wangu.
Mimi ya basi, basi mke wangu basi. Basi.
Shukrani mganga.
Mume wangu, unaona sasa? Mume wangu, kila siku nakushauria, sio vizuri kukurupuka maisha. Unaona ulivyomkosea adabu dokta. Unaona gisi umemshika vibaya dokta. Kumbe maskini dokta alikuwa kwenye mazishi ya mtoto wake. Amejitolea, anakuja ili amtibu mtoto wako. Lakini unamshika vibaya vile. Hivi mume wangu, jinsi nakufahamu wewe, angelikuwa ni wewe, mtoto wako amekufa kabisa, ungekuja hapo hospitali? Unaona sasa kama umekosea? Hebu twende ukamwombe msamaha.
Samahani mke wangu, ulimi umeteleza. Hivi nitaanzaje kumwomba msamaha? Hivi unadhani atanisamehe kabisa?
Mume wangu, twende ukamwombe msamaha, please.
Hamna matatizo, acha niende nikamwombe msamaha. Samahani dokta. Nina aibu kutokana na yale ambayo niliyokutendea. Dokta, huwa mimi nina kasoro moja, Maisha wanapenda sana kukurupuka. Nihurumie maana nilikurupuka. Na kama sisi wanadamu tunapenda sana kukata hukumu. Nilikuvulia heshima usipojua. Nimekupiga. Kwa hiyo naomba unihurumie. Nilikuwa stahili kuikaa mahali hapa kwa sababu nimegundua kwamba wewe una roho nzuri, tena una roho yako ya kipekee. Kwa sababu ungekuwa na roho mbaya katika kile chumba cha mautiuti, mwanangu ungemwacha angefariki. Lakini kama sahi mwanangu ana maisha ni kwa sababu ya Mungu na wewe pia. Kwa hiyo nakuomba unihurumie dokta, nihurumie. Sintaongeza tena hata siku moja maisha kukurupuka. Mke wangu ananishauri, ananiambia niache kukurupuka. Leo hii mke wangu pia na wewe nihurumie.
Kwa kweli dokta, tunaomba sana utusamehe kwa yaliyopita. Pia tumesikia kama ulikuwa na mazishi, pole sana
Asante.
na uturumie sana.
Mshasamehewa tayari.
Asante.
Ila kuna kitu kimoja nyinyi hamjui. Kuna kipindi unakuta tunakutana na vipigo kama vile ambavyo tulivyokutana navyo, simeona pale nje, lakini sababu hii ni kazi yetu. Ndio nimekosa mtoto na kweli hata mke wangu pia ameshindwa kunielewa, na nilikuwa nampenda sana. Hivyo mjisikie huru. Mwana wenu amepona na nafikiri ule ugonjwa hautarudi tena, kwa maana tumefanya jitihada nyingi sana mpaka mtoto anakuwa katika hali ile. Ukweli ni kwamba kwa kweli mtoto amepona na kuwe ni uhuru na karibu tena.
Asante sana. Tunaweza tukamuona mtoto wetu?
Ndio mnaruhusiwa kumuona.
Dokta, wakati mtoto wangu itapofika kiwango cha kuchagua kitu gani aweze kusomea, nitamshauri asomee udaktari, kwa sababu nimegundua kwamba nyinyi katika dunia hii nyinyi ni Mungu wa pili, kwa sababu mnaokoa maisha ya wanadamu. Maisha ya mwanangu leo, kama leo mwanangu iko hai ni kwa sababu yako. Shukrani kwako Dr. Zikwendee. Daktari.
Karibu tena.
Sawa, asante daktari. Ndio, baki na amani.
Oh, yupo chumba gani?
Chumba cha 6.
Asante.
Okay.